This is very important to me. Wananchi, when there is a problem in a country like we have now, challenges of various kinds, you will be tempted very easily. Kwanza sasa, with the frustrations we have, disappointments, unfulfilled promises, hata viongozi wengine wanaweza kuanza sasa kutugawanya sisi wenyewe, tuanze kupigana. Hiyo maneno mnasikia tunaambiwa 841 versus I don't know what, hiyo yote ni style ya kufanya sisi tuanze kupigana, tusahau shida zetu, badala ya kutumia wakati wetu kutafuta suluhisho kwa hayo maneno yote, tuanze sasa kupigana sisi wenyewe. Watu wanapiga nduru hapa Nyeri wako na shida, kule Nyamira wako na shida, kule Taita Taveta wako na shida, kule Kakamega wako na shida. Sasa ukabila unatusaidia nini? Sisi sote tuko na shida. Basi tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that our country can be managed better, na tuko tayari kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo nawaomba wananchi, msipoteze imani, don't lose hope in our country. What we are going through is a momentary situation, and let us not be tempted to turn against each other. Mungu atatubariki. We have had some challenges before, but we always rise again. This country is built on resilience. Wakenya ni watu wa kufanya bidii. Wakenya ni watu wanajua vile tunataka kwenda mbele. Don't lose hope. Tukae pamoja, tushikane na hawa ndugu zetu hapa na dada, tushikane pamoja. Mungu atatusaidia, tutavuka hiyo daraja, na tukivuka hiyo daraja tutaenda mbele. We will fix our challenges. Hizi zote tutatengeneza so that we fix our education system properly, so that watu wawe na imani kwa elimu yetu. We fix our systems, hata kama hii ni mambo ya afya, we will find solutions to our challenges together, so that huu muda kidogo tuko na shida hapa na pale, let us not turn against each other. Hii vile tunaambiwa hii maneno ni kabila hii, ni hawa ndio wanataka kuleta shida, ni kabila hii inataka kuleta shida. Hakuna kabila inataka kuleta shida dunia hii.
Sababu walikuwa natoa mtu wa kusema ukweli. Nataka kukumbusha Wakenya, Rigathi Gachagua alitolewa kwa sababu ya kuambia president awache kuua maGen Z. Nataka kuwakumbusha Rigathi Gachagua alitolewa kwa sababu ya kupinga ile finance bill. Mimi leo nataka kubadilisha mitabendi kidogo. Mumesema mambo ya Ruto must go, lakini mpaka tuweke wakora wote pamoja. Tuko na mkora mwingine anaitwa Raila Odinga. We must mention ukora yake leo pia hapa. Niseme nisiseme? Mulikutana KICC, mukasaini mkataba, mukasema kwamba chama cha ODM na chama cha UDA kinaungana pamoja, ati mwende muhakikishe kwamba wale maGen Zs walikufa na wale walidhulumiwa wakati wa maandamano wanaenda kukompensetiwa. Raila Odinga, mwaka moja ndio inaisha. We want to ask you, ni Gen Z wangapi ambao wamekompensetiwa? Raila Odinga, nataka kukuuliza swali moja. Yule Mbadi ambaye umepatia kazi, huyo ni Gen Z ambaye aliuliwa? Yule mtoto wa Oburu Odinga ambaye umepatia kazi kwa ofisi ya rais, huyo ni Gen Z ambaye aliuliwa? Mimi nataka kukuuliza Raila, umezoea kwamba unakuja kwa upinzani, unashikanisha upinzani, ukipoteza kura unatuma watoto wetu waende wauliwe, wapigwe marisasi. Wakishapigwa marisasi, we unaingia kwa serikali, unakula na familia yako. Today I want to call out Raila Odinga kwamba vijana walibubujika damu wakiingia katika parliament, the blood parliament, walipigwa vifua, wazazi wao wanalia, familia zao zinaumia. Wewe saa hii ati Ruto akienda China unapatia yeye Oburu Odinga kama youth leader atembee na Ruto. Sasa hivi Raila unadanganya Wakenya ati kwamba wewe hauko kwa serikali. The opposition is seated here. These are the leaders of opposition.
Where are you, Raila Odinga? Hawa ndio viongozi wa opposition. So mimi nataka kuomba hawa viongozi ambao wamekuja hapa wakiongozwa na hawa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwamba muungane. Lakini tena tukiona huyo Raila anakuja hapa kwenyu, tutaacha mambo yenu pia nyinyi. Tutaacha pia nyinyi. Tunataka tukisema Ruto must go, pia Raila pia aende. We must finish hii maneno ya nini? Ya conmanship.
Twataka tuseme leo, Ruto, tuko na nia, tuko na uwezo, lakini zaidi tuko na sababu ya kukupeleka nyumbani. Nchi hii ya Kenya, kile kitu kinamaliza Kenya zaidi ni ufisadi. 30% ya rasilimali zetu, pesa yetu inaenda inapotea kwa ufisadi, wizi wa mali ya umma. Rais wetu ameorodheshwa kuwa the most corrupt president on the African continent. Kama yeye ni number one Afrika, dunia amekuwa recorded kuwa the second most corrupt president after Assad wa Syria. Syria imemtimua their corrupt president Assad. Ameenda wapi? Nyumbani. Meaning rais wenu sasa ndio nambari moja mfisadi rais dunia nzima. So for us to end corruption and looting of our resources, Ruto must. Tuna sababu, hatuna sababu? Leo tumesikia wale wamekuwa naye Riggy G wakati amekuja Kitale kuzika rafiki yake, alikuwa kwa provincial administration. Nilimuuliza, bwana Riggy G, tumesikia kuna mtu anaitwa nani? Anaitwa nani? Sio Kasongo. JKIA ilikuwa inaenda, Ketraco ilikuwa inaenda. Nikauliza deputy president, huyu mtu Adani mmetuletea, alifukuzwa India, akafukuzwa Sri Lanka, akafukuzwa Bangladesh na hata Australia. Riggy G hakunijibu. Baadaye nilipomuuliza akaniambia hiyo kitu ilikuwa ni ya mdosi. Mnajua mdosi yake alikuwa nani? Si ni Kasongo? Leo Linturi, mambo ya impeachment. Sisi wana DAP ndio tulileta na bwana Wamboka ile motion ya impeachment ya bwana Linturi. Sababu sisi ni wakulima huko Kitale. Hatukutaka fake fertilizer. Leo Linturi amesema tukiwa Wamunyoro hapa, si ametoboa ya kwamba mwenye mbolea ni nani? Mwenye mbolea gushi ni nani? Tuna sababu, hatuna sababu? Vijana wametekwa nyara, Gen Z wamewawa. Leo Attorney General ambaye kijana yake alitekwa nyara akawawa, mumesikia JB Muturi na amesema simu moja kutoka kwa Ruto kijana yake akaokolewa. Vijana wengi wenu hapa Nairobi, kila pahali waliwawa. Mwenye abductions basi ni nani? Tuna sababu ya kumtoa, hatuna sababu? So leo tuwaambia tuna sababu, tuna nia na tuna uwezo. And this is the team that will send him home.